Mambo ni aje?
Fresh.
Kama kaa.
Ile ile.
We nadhani ni mmoja kati ya watu ambao mnafuatilia burudani. Umeiona show ya Diamond Platnumz London. Unazungumziaje?
Ile show ilikuwa vizuri, sema tu watu wanaongea sana. Wajua yule ni msanii mkubwa. Kwa sasa watu wanaongea sana, au su kasapotiwa na Nigeria, su au kawalipia wa Nigeria tiketi kawaleta pale. Hajawalipia tiketi kuwaleta pale. Diamond ni msanii mkubwa ambaye huwezi kumlinganisha na msanii kwanza hapa Bongo. Toa kwanza hawa wasanii wote waliopo hapa watoe kwanza nje. Nje ya muziki kabisa, kwamba yani hawezi kulinganishwa na Diamond kwa sababu Diamond ni msanii mmoja hapo ambaye yani barani Afrika. Yule kwenye hata kwenye nne bora tatu bora anaweza kawepo. Umeona, kwa sababu ni msanii ambaye tayari naye ana ulimwengu mwingi ambao yani ulimwengu ambao ni watu ni wengi ambao wanamfuatilia yani.
Ana kijiji chake.
Yule ana kijiji kabisa, yani kijiji akijalishi aende Ghana, aende Zambia, aende wapi, yani kila sehemu Diamond ana kijiji. Kwa watu wanaongea sana, oh, su Diamond alijaza wa Nigeria, sijui alijaza wa nani wa
Alijaza kwa sababu ya Jux.
alijaza kwa sababu ya Jux. Jux ni msanii ambaye ameishaimba na Diamond nyimbo nyingi sana. Na ile show ilikuwa show ya Diamond. Diamond ilimradi aimbe nyimbo zake zote. Umeona? Kwa Jux kitu cha kwanza ni msanii kwanza ni mbongo mwenzake kwa kifupi, Mtanzania mwenzake. Alafu wameishaimba nyimbo nyingi. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha kumtoa Diamond, cha kumtoa Jux kumpeleka nani? Kumpeleka kule London. Sio kitendo cha kusema oh Jux ndio anaenda kujaza ile show. Sio hivyo. Jux ana upepo wake, Diamond naye ana upepo wake. Umeona? Kwa sababu nini? Unajua kwa nini naongea hivyo? Watu wanapiga makelele, oh aliujaza, si hivi na hivi. Oh, amejaza ukumbi na upepo wa Jux. Hebu tuongelee kimziki. Hivi Jux ana upepo wa kumzidi Diamond? Yaani tuongee tu kimziki. Msanii gani hapa? Awe Harmonize, awe Su, awe Alikiba, awe Su nani, wote hakuna mtu mwenye upepo wa kumzidi Diamond hapa kwenye, yani kimziki kwa Afrika hii. Hata wakina Burna Boy, hata wakina nani, hata wakina Wizkid, yani hawana upepo wa kumzidi Diamond. Kwa sababu Diamond ukizungumzia baadhi ya wasanii ambao wana nyota, wasanii wakali barani Afrika, Diamond huwezi hata siku moja huwezi kumtoa hata kwenye nne. Ni tatu, nne ndo mwisho. Umeona?
Yaani namba ya mwisho ya kumpa Diamond ni 4.
Diamond naweza nikampa namba 4. Achana wale madogo su, madogo lema su nini, achana hivyo vitu. Diamond ni mmoja hapo naye. Umeona? Kwanza ni msanii ambao yani ni msanii ambaye kwanza anajiweza. Umeona? Kwanza anajiweza, alafu ni msanii ambaye yani huwezi kumlinganisha na wasanii wadogo wadogo hawa. Umeona? Wanaopiga makelele tu, wasanii wanapiga makelele tu. Umeona? Kwa sababu yule msanii Diamond hata sijui tusemeje. Anachokifanya yule jamaa, kuna msanii mwingine sasa hivi Tanzania anafanya hivyo? Au utasikia mtu anakwambia Diamond anafanya nini? Anafanya nini? Angalia tangu aanze kutoa nyimbo zake zile ambazo anashirikishwa na wasanii. Kuna wasanii kibao washashirikishwa wasanii wa nje, wamewashirikisha si wakina nani, wamewashirikisha wasanii kibao. Nyimbo hazijafanya vizuri, nyimbo hazijaiti. Huwezi kushindani, wewe msanii wa kawaida huwezi kushindana na Diamond hata siku moja. Yule Diamond ni msanii ambao huwezi kumlinganisha na hawa wasanii wadogo wadogo hawa wa hapa Afrika wengine wadogo wadogo. Kama hapa Tanzania ndo toa kabisa. Yaani hata uniambia Alikiba, si uniambia Harmonize, si ndo nini? Siongelee kwa ajili ya kiki. Mimi mwenyewe kwanza sitaki hata kujua mambo ya kiki. Kwanza kiki yenyewe sijui. Sijui kiki ni nini. Ila watu wanaongea tu kiki. Mimi sijui kiki, mimi naongea. Kwa sababu sio kwamba nampenda kivile. Nimesema hivi, huwezi kumlinganisha Diamond na wasanii wa hapa hawa hapa wa kibongo. Yule sasa hivi tayari Diamond yule, yani sio kwamba yani tuseme si ni muiteje kimziki. Yani yule ashakuwa kama yani kama legend fulani hivi yani, kwa sababu Diamond ana uwezo wa kufanya kitu chochote na akakuingizia pesa kwa dakika yoyote, kwa sekunde yoyote, ukapata pesa nyingi ambayo huwezi kutarajia. Sasa mtu kama wa design hivyo huwezi kumlinganisha na hivi visanii vidogo vidogo. Mtu anakula kuku mbili, kuku tatu, mtu anakula anamaliza, anaenda jimu, anajaza vidali, anafanya hivi, mtu anaenda kule anafanya yao, sio anafanya nini, mwingine anakoroma kama nani. Huwezi kumlinganisha na huyo jamaa Diamond, ijapokuwa anaongea sio hivi na hivi na hivi. Na yani naongea wasanii wa kibongo wao wananisikiliza. Ni kwamba Diamond Hawezi kulinganishwa na msanii yoyote hapa.
Hebu rudia hiyo kauli ukiwa umeangalia kamera.
Kwamba nimesema hivi, Diamond hawezi kulinganishwa na wasanii wowote hapa wa kibongo hii. Yule yani kwenye Afrika hii kwenye nne bora Diamond naye ni wa nne. Na yule mimi naweza kumpa hata wa kwanza kwa sababu baba wewe mwenyewe uko unaona nyimbo zake. Nyimbo za Diamond sasa hivi ni fimbo bakora. Umeona? Yaani kitu kikitoka ni bakora. Umeona? Kikitoka hiki ni bakora. Kwa yule yani yule tuseme tu si tumuiteje Diamond. Haya, tuseme Diamond akae ndani afanye tu mwaka mzima. Akaa asiimbe mziki. Aache tu wasanii wa bongo kwanza waimbe mziki. Mziki utaenda? Mziki hawezi kwenda. Hata kama wote wanakaa kwenye TV, watu wanaongea, wanamzungumzia, oh, su nani, oh, ile show tumepigwa. Kuna mzee nimemuona mtandaoni eti anaongea, ile show tumepigwa.
Dudu Baya huyu anayesema kwamba show watu wamecrop ile.
Eti oh, show tumepigwa. Umepigwa na nani? Umejipiga wewe?
Lakini Dudu Baya amesema kwamba show ile wameunganisha clip na nini wamekatakata, kwa hiyo inawezekana kwamba imecropiwa.
Hamna bwana. Hatujapigwa chochote. Diamond kafanya vizuri na kila kitu kimekaa vizuri. Wewe unaona watu walikuwa wanaruka. Watu wameruka kule, sio kama tena watu wameruka mwanzo hadi mwisho. Kafanya vizuri na anaweza kufanya. Haya, tumchukue msanii yoyote tu hapa. Haya, hebu tumchukue hata Alikiba kwanza. Mchukue hata Alikiba. Mpeleke London sasa hivi hapa. Kama hajarudi na drums pale.
Kwanza watu wanasema kwamba Diamond hajajaza wazungu, amejaza wa Nigeria, kwa hiyo inawezekana pia hiyo ni sababu na yeye akaweza kufanya hivyo.
Amna, na wazungu walikuwepo ndani. Mbona mlikuwa wazungu wengi? Wazungu walikuwepo ndani. Si unajua ilikuwa usiku. Wazungu walikuwa kwanza, ukiangalia zile taa, yani hata mzungu huwezi kumuona. Unamuona kama yani unamuona kama mweusi kwa sababu taa zilikuwa nyingi, yani burudani ilikuwa ya kutosha. Umeona?
Kwa hiyo show ilikuwa na wazungu pia.
Wazungu walikuwa wengi, wengi sana. Usiseme eti mlikuwa weusi tu na a. Wazungu walikuwa wengi tena wa kutosha. Umeona? Mtu asiongee oh Diamond, Diamond huwezi kumlinganisha na yeye wasanii wengine wa wasanii wa hapa kwetu. Ukimsikia msanii analingani, yani msanii wa hapa Bongo anasema mimi namuweza Diamond, yule ni chizi. Yule kashachizika kimaisha au bangi ndo zinamwendesha. Niambie msanii gani ambao anataka kulinganisha na Diamond? Hebu nitajie kwanza wewe.
Kwa hiyo huoni msanii wa kulinganisha Diamond?
Hamna wewe, zote hizi hamna. Hamna. Hata mmoja wa kulinganishana na Diamond hayupo. Nani huyo? Hebu nitajie msanii wa kumzidi Diamond hapa. Nigeria kwenyewe sasa hivi wanakuwa napi. Angalia kwanza kitu alichokifanya kwenye harusi ya Jux. Hizo hela zinamwagika kama majani tu. Mpaka wenyewe wa Nigeria wameweka mikono juu sasa hivi. Wanasema huyu jamaa kumbe sio mtu mzuri hata kidogo. Pesa anayo, anajiweza, yani anaweza kufanya ujinga wote wa yani kimziki yani Diamond baba mimi kama hivi mimi nitakata tu kuongea kwa sababu mimi nitakata kuongea kwa sababu nakuelekeza hutaki kunielewa. Niletee msanii yoyote hapa. Kwanza yani hebu niletee kwanza msanii hata wa nje, hapana hapa. Hapa mimi sioni msanii wa kumlinganisha na Diamond.
Hautaki tena wa Tanzania?
Na wataka wasiwe wanajiweka kwenye level ya kusema kwamba wajilinganishe na Diamond Platnumz. Diamond huwezi kujilinganisha naye. Hivi kweli wewe una macho unaona msanii gani ambao mimi naongelea, siongelee kishabiki. Mimi angekuwa hata Alikiba ndio yuko kwenye level ya Diamond sasa hivi, ningemtupa Diamond pembeni. Ingekuwa su Harmonize yuko kwenye level ya Diamond sasa hivi, ningemtupa pembeni. Umeona? Sasa wanakaa tu kwenye studio zao, kwenye IC zao, kwenye magari. Mtu anakaa tu kaisha piga ubuyu su nini, mtu kalewa kala ndizi za kukanga su mishikaki, anakaa na makuku hapo, anaanza kuongea. Ah, mshikaji huyu mjinga sana, hawezi chochote huyu. Angalia show alienda kufanya nje, kafanya show, kafanya vitu vya kijinga kweli huyu.
Kwa hiyo wale ambao wanaponda show ya Diamond kwamba haijafanya vizuri, ilikuwa na Waafrika, umefuatilia clip zinasambaa sana mtandaoni, akiwemo pia Dudu Baya nadhani ambaye amekomaa kwenye jambo hilo.
Kwanza ni wakina nani?
Wewe unawapa maoni gani?
Nisikize nikwambie kitu. Yule Dudu Baya sio msanii wa kuweza kumlingana. Kwanza Dudu Baya ni nani? Hebu nikuulize kwanza.
Haujui Dudu Baya?
Ndo nakuuliza yeye ni nani kwanza?
Yule ni legend wa muziki nchini.
Sasa nisikize nikwambie kitu. Yule hana ulegend wowote. Hata yule Dudu Baya sasa hivi, kwanza sasa hivi hata akiambiwa aingie WCB sasa hivi atafurahi sana. Kwa sasa hivi ukimwambia aingie WCB atafurahi sana. Mziki wake kwanza hata upigwa. Nani anapigwa mziki wa Dudu Baya? Nani anajua? Kwanza unapigwa wapi?
Mziki wake haupigwi. Sasa hivi tunasikia, yani nisikufiche tu nikwambie. Mziki unaopigwa sasa hivi wa WCB, umeona? Mziki wa Zuchu. Yaani huo mziki wa Diamond na wa Zuchu ndio mziki sasa hivi unaongoza Tanzania ambao watu wanaupenda sana. Umeona? Tusizungumzie kwenye mambo ya singeli, twende kwenye mambo ya mziki ambao unapendwa. Huwezi kuplay nyimbo tatu huja play nyimbo ya WCB, nyimbo ambazo iko vizuri, ambazo zina wamshamsha fulani. Kwa hiyo ukimsikiliza mtu anamponda Diamond, ule unajua tayari ashaanza kuchanganyikiwa kimziki. Ni kama mtu kapigwa ngumi la moto, haelewi nani kanipiga. Kwa hiyo anazunguka zunguka tu, anazubazuba. Diamond huwezi kumlinganisha na wasanii wa hapa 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 wa kibongo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivyo. Yaani yule ni legend kwa kifupi. Umeona? Watu wana story nyingi, wabongo unajua wanapenda kuongea sana. Oh, sisi tulikuwa tunafanya vizuri zamani kimziki. Ah, huyu dogo huyu anazingua sana bwana. Amejaza tu wa nani wa nani wa Korea su wa nani wamejaa kwenye nani su wa nani wa Nigeria su wa nani wamejaa pale Dubai, hamna hata wazungu. Kwani wazungu hawachezagi nyimbo za Diamond? Wanazicheza kibao tena wanatamani hata wamuone hivi. Umeona sasa? Kwa hiyo bongo hii hapa Diamond ni mkubwa sana na huyu jamaa tumuombee tu aendelee kuwa hai. Atafanya vitu vikubwa sana kwenye mziki.